Jana nimeona CPA. Jana nimeona CPA Geoffrey Mwangi, mtu ambaye kikosi ya DCP ya the quarterly impeached deputy president Rigathi Gachagua inategemea Nakuru County ati huyu ndiye atabandua mama. CPA jana amepangwa na wamama kadhaa na wakora kadhaa wakafika Manyatta, bunge la Manyatta la wananchi. CPA mwenyewe watu wakajua, ndio huyo kiongozi amekuja. Kiongozi leo anakuja kuongelesha watu. Akafika na akaanza kuongea. Watu walistaajabu ya Musa kuona drama. Walikuwa wanategemea huyu ni mtu ambaye atakuja kukomboa Nakuru County. Kumbe ni mtu alikuwa tu vipindi zake. Jameni, mimi niulize tu watu wa DCP, huyo ndio mtu ambaye mmetegemea kubandua mama kweli? Mtu ambaye hata mimi saizi nikianza campaign vizuri niseme sasa mimi Levis Nyakiba nataka kusimama pia mimi tuwekwe na yeye. Asubuhi mapema nimetandika huyo jamaa. Huyo ndio mtu kweli mnaweka in competition ya mama. Nyinyi mkiangalia mama yetu vizuri Susan Kihika, that's a presidential figure. Not only a governor but a presidential figure. Na juu saa mzee anataka kumaliza yake 10. Tunasema ni sawa, mzee amaliza yake 10. Juu tunaona kazi anapiga pia si chache. In 3 years tunaona anataka Kenya ikuwe Singapore. What about the remaining 7 years? Tunafaa jiulize mambo kama hiyo. So tumpe amalize kazi. Haya, hapa chini pia kwa county level, mama pia amalize kazi yake safi yenye anaendelea nayo. Naona kama saizi capitation kwa ma VTCs, kwa ma vocational training centers. Capitation imeweka 30,000. Sasa sisi tunataka tunaimba two term. Akirudi atuongezee kuwe ni 60,000. Sasa akiweka capitation 60,000 two term akiingia 2027, wewe kama mzazi uko na mtoto amemaliza shule, amemaliza form 4. Yeye anamaliza tu kama ameingia pale vocational training center anasoma, anapiga shughuli yake safi. Hauna pressure kama mzazi. Na ndio kama tunaambia wazazi, sisi angalieni vitu kama hizo. Msipigwe porojo porojo. Sasa hizi kila vocational training centers iko na 30,000 capitation ambaye mama super governor ameweka. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Wanabunge wenzangu and the great people of Nakuru County. Good evening. Nijitambulishe kwa majina kwa wale ambao hatufahamiani nao. Kwa majina najulikana kama kijana wa mama, kijana wa the only super governor Susan Kihika. Ukipenda pia unaweza niita Levis Nyakiba. Na nianze na maajabu ambayo jana mimi nimeona, maajabu ambayo nimekaa chini nikajiuliza maswali 100 nikashindwa majibu. Jana nimeona CPA. Jana nimeona CPA Geoffrey Mwangi, mtu ambaye kikosi ya DCP ya the quarterly impeached deputy president Rigathi Gachagua inategemea Nakuru County ati huyu ndiye atabandua mama. CPA jana amepangwa na wamama kadhaa na wakora kadhaa wakafika Manyatta, bunge la Manyatta la wananchi. CPA mwenyewe watu wakajua, ndio huyo kiongozi amekuja. Kiongozi leo anakuja kuongelesha watu. Akafika na akaanza kuongea. Watu walistaajabu ya Musa kuona drama. Walikuwa wanategemea huyu ni mtu ambaye atakuja kukomboa Nakuru County. Kumbe ni mtu alikuwa tu vipindi zake. Jameni, mimi niulize tu watu wa DCP, huyo ndio mtu ambaye mmetegemea kubandua mama kweli? Mtu ambaye hata mimi saizi nikianza campaign vizuri niseme sasa mimi Levis Nyakiba nataka kusimama pia mimi tuwekwe na yeye. Asubuhi mapema nimetandika huyo jamaa. Huyo ndio mtu kweli mnaweka in competition ya mama. Mambo mengine tukue serious watu wa Nakuru. Na ndio mimi nawaambia isikuwe tunajaza list ya watu tu waste tu masaa wakati ambapo mnajua tu mama asubuhi mapema bora ni ashachukua maneno tutam. Na mimi niwaondoe hofu kidogo. Kuna pale ambapo hatuelewani. Sisi tukisema mama two term, hatusemi tu juu bora tunasema a a. Sisi tulisema yeye amalize tu mambo yake 10. Juu pia mzee wetu wa taifa William Ruto anamaliza yake. Ingekuwa tini ya mama, ingekuwa ti William Ruto hataki kumaliza yake 10, Nyinyi mkiangalia mama yetu vizuri, Susan Kihika, that's a presidential figure. Not only a governor but a presidential figure. Na juu saa mzee anataka kumaliza yake 10. Tunasema ni sawa, mzee amaliza yake 10. Juu tunaona kazi anapiga pia si chache. In 3 years tunaona anataka Kenya ikuwe Singapore. What about the remaining 7 years? Tunafaa jiulize mambo kama hiyo. So tumpe amalize kazi. Haya, hapa chini pia kwa county level, mama pia amalize kazi yake safi yenye anaendelea nayo. Unaona kama saizi capitation kwa ma VTCs, kwa ma vocational training centers, capitation imeweka 30,000. Sasa sisi tunataka tunaimba two term. Akirudi atuongezee kuwe ni 60,000. Sasa akiweka capitation 60,000 two term akiingia 2027, wewe kama mzazi uko na mtoto amemaliza shule, amemaliza form 4. Yeye anamaliza tu kama ameingia pale vocational training center, anasoma, anapiga shughuli yake safi. Hauna pressure kama mzazi. Na ndio kama tunaambia wazazi, sisi angalieni vitu kama hizo. Msipigwe porojo porojo. Saa hizi kila vocational training centers iko na 30,000 capitation ambaye mama super governor ameweka. So two term aongeze ikuwe 60. Akimaliza two term yake, wakaaji wa Nakuru, juu mimi nimewambia, mimi ni mtu nawaambia ukweli kama kijana wa mama. Mimi ni mtu nawatoa hofu na naongea mambo live vile iko. So mama akimaliza two term yake, kuna huyu jamaa huyu impeached deputy president ambaye naona pia alitangaza akasema atakaa kwa debe. Na ashukuru sana, ashukuru sana juu hii end kupata 2032 atakuwa kwa debe. Na mimi niweke tu wazi. Na niombe pia mzee wetu Ruto. Unajua dawa ya wanaume ni mmoja tu. Kuna mtu ambaye ni dawa ya wanaume. Na ni Susan Kihika. Yaani dawa ya wanaume. Na hata nyinyi mnajua. 2030, 20 ilikuwa ni lini? Speaker. Akiwa speaker, alipiga wanaume 13. Akawa crash. Hiyo ilikuwa ni I guess 2013. 20?
Hiyo ilikuwa wave.
Ilikuwa?
Wave ya UDA ndio ilimsaidia.
Si wave ndugu yangu. Ilikuwa alitandika wanaume 13. Akarudi akapiga mwanaume mwingine hapo hivi akamaliza yeye maneno. Sasa 2032 mimi naambia mzee William Ruto, ukimaliza kazi yako safi, huyu mama yetu huyu Kihika huyu, si tuachie tu kwa upendo wako, aonyeshe Riggy G kwamba Riggy G hakuna kitu, aonyeshe mtu ambaye anasema ati milima haiwezi guzwa, tumuonyeshe vile milima inaguzwa na mwanamke ambaye ni bomba. So watu wa Nakuru, naomba mnisikize, naomba tusimame pamoja, tusimame nao mama. Yeye kazi anafanya, na unajua mtu akifanya kazi vizuri anafaa lipo, si ndio? Mtu akifanya kazi vizuri anafaa ongezwe cheo. Na hapa sisi tunaona kazi anafanya vizuri, na sisi tunaomba kwa upendo wenyu apige kazi yake hivi amalize hiyo nini yake mpaka 2027. After hapo 2032 presidential figure apatane na Riggy G. Huyu ndiye atakuwa in fact the first female president. Sisi tunaomba tu huyu ndiye atavunja rekodi. This is a superwoman, my friend.
Umetoka Mount Kenya ulimsaidia.
Bunge, this is a superwoman.
Wewe ni wa Mount Kenya.
So mimi niwatoe hofu kwanza watu wa Nakuru, niwatoe hofu kwanza. Mimi sioni mtu ambaye anashindana na mama. So mimi sioni haja ya kupiga kelele.
Anashindana na wananchi.
Sioni mtu ambaye atatoa mama.
Kuja utetee bosi yako.
So watu wa Nakuru tunasema ni two term. Asanteni.